Furaha imepotea, huzuni imetawala kwa baadhi ya ndugu na majirani nyumbani kwa Mama Martha Philemon baada ya mtoto huyo kuibiwa.
Wakati huo nilienda kuoga bafuni. Nilipoenda kuoga bafuni, nikakuta mtoto, nikasikia binti yangu wa miaka 8 anaitwa Anita. Akaniambia, mama, mtoto ameenda. Nikamwambia ameenda wapi? Anasema ameenda mama, ila kuna mdada amekuja, amemchukua yule mtoto, amenitishia kisu, nikashindwa kuongea.
Mtoto ndo akapiga kelele, mama, mtoto anaondoka. Tukatoka nje tukakuta kweli mtoto ameshaondoka naye. Tukaanza kufuatilia kumkimbiza. Tukamkimbiza, kapita njia za uchochoroni, akaishia kama huko Panama. Kaenda akapanda bodaboda na kuondoka. Na sisi tukachukua usafiri kumkimbiza baadhi, lakini wawili walichukua usafiri wa bodaboda wakamkimbiza. Hawakuweza kumpata, kawachenga.
Yupo anayehisiwa kuhusika na tukio hilo.
Yule mtoto amechukuliwa na mdada mmoja saluni jana, alikuja kama vile kusuka. Yule mdada akawa anamwangalia sana mwanangu. Nikamuuliza, dada, mbona unamwangalia sana mtoto? Akaniambia hamna, ni kawaida tu, akaguna tu. Baada ya pale kipindi nakuja nyumbani huku, nikastukia kama kuna watu wawili wamenifuata.
Wapo baadhi ya wanawake hawajabahatika kupata watoto kwa sababu mbalimbali, lakini zipo taratibu rasmi za kupata mtoto ama kuwa na mtoto na si njia hii ambayo imetumika ya kuiba.
Tuombe tu, hata kama hujapata mtoto, hauna sababu ya kuiba mtoto wa mtu. Ni vizuri ukaoa, ukamwomba Mungu akakusaidia, au ukatumia njia zingine za kisayansi na Mungu akakupa mtoto wako mwenyewe halali, kuliko kuiba mtoto wa mtu ambaye unaacha masikitiko kwenye familia, lakini kwa Mungu haipendezi na bado unakuwa ni hatiani. Serikali ikikupata basi wachukuliwe hatua za kisheria. Niombe serikali ina mkono mrefu itusaidie tu kushughulika ili kuhakikisha kwamba basi mtoto huyo anapatikana, anarudi kwa mama yake na apate haki yake ya kunyonya. Mpaka sasa najua mtoto anahangaika, hawezi kunyonya, mama hawezi kunyonyesha, haki yake ya msingi ya kunyonya imekosekana, haki ya mama kunyonyesha mtoto wake imekosekana.
Jeshi la polisi mkoani Geita linakiri kupokea taarifa za tukio hilo na kueleza kuwa litatoa taarifa rasmi mara baada ya upelelezi kukamilika. Kutoka mkoani Geita, Ester Sumira, Azam News.